Uharibifu wa vyanzo vya maji kwa sasa umekuwa tishio kwa upatikanaji wa maji yenyewe. Wananchi wamekuwa wakivamia vyanzo vya maji na kufanya shughuli za kibinadamu pasipo kuchukuliwa hatua za haraka za kisheria. Ndio Mjomba Mpoto ameeleza hapa, tunazo sheria kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, lakini utekelezaji wake uko chini sana na uharibifu unazidi kuendelea. Wapo Wanatanzania wenzetu wanaofanya shughuli za kilimo na wengine mifugo na kuharibu vyanzo vya maji. Halmashauri zipo na hatua hazichukuliwi kwa haraka. Hivyo basi halmashauri zichukue hatua za haraka, kwani akianza mmoja asipochukuliwa hatua wanaongezeka na wengine kufanya uharibifu mkubwa. Alafu baadaye tunajua kuanzisha tena zoezi la ukamataji wa mifugo kwenye vyanzo vya maji, huku tukiwa tuliwaona wanasogea na sisi tupo, mpaka wanaongeza mifugo na sisi tupo, halafu kuja kusababisha mgogoro wa kukamata mifugo, kuiuza mifugo, na sisi tuko kwenye eneo hilo hilo. Kwa hili nalo lidhibitiwe mapema.
Lazima kama viongozi tukae kwa pamoja tuweze kutatua hizi changamoto. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuona haya na kupita katika maeneo ya rasilimali zetu za maji na vyanzo vya maji, tumeainisha changamoto nyingi, lakini tukasema lazima tuzitafutie ufumbuzi. Jambo la kwanza, sera zetu zipoje? Sera tulizokuwa nazo zina uwezo wa kuendana na mabadiliko ya tabia nchi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera tumeshaibadili na tunayo rasimu sasa hivi ipo katika wadau mbalimbali wanatoa maoni yao ili tuwe na mawazo ya pamoja. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, sheria zetu za ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni shirikishi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshafanya mabadiliko ya sheria na namshukuru sana mwenyekiti wetu wa kamati, amekuwa mstari wa mbele, tumpigie makofi mengi sana sana sana. Lakini jambo la tatu, pamoja na mabadiliko haya ya sheria, je, muundo wa mabonde yetu juu ya ulindaji na utunzaji wa rasilimali za maji yapo sawa? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshafanya mabadiliko ya muundo na tuko vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tupo tayari kwa ajili ya mapambano ya vita hii kuhakikisha swala la ulindaji na usalama wa rasilimali za maji tunaipa kipaumbele.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha! Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdashi. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi, wahi.
Haya kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.